Leo tena bado niko pale Midas Garden na leo niko na wasanii wangu hapa hivi. Au tukiona kila mtu mwenye ako kwa hii meza ni msanii kwa njia moja au nyingine. Tutaanza na hapa hivi, naweza kuwapea tu time, kila mtu anaweza kujiintroduce na leo wamefika kwa SK Kenya TV. Tunaanza nawe.
Kwa majina ni Stanley ama Stanstill the Real MC. Nimekuwa nikifanya MC for a long time but nimekuwa nikisaka mtu wa kufanya na yeye, nimekosa. Nikapata my DJ hapa tu DJ Silva and my friend hapa ndo BZB Mfalme.
Anaitwa BB Mfalme. Sasa huyu ndio BB Mfalme.
Ndio hiyo.
Huyu ni msanii.
Ndio hiyo.
Na ule ni DJ.
Kabisa.
Wacha kwanza niwapee kila mtu, unajua mtazamaji anataka kusikia sauti ya DJ ni gani, sauti ya msanii ni gani.
Ndio hiyo.
Sijui tuanze na DJ kwanza ndio tufike kwa msanii, kwa sababu msanii tuko na story na msanii.
Kabisa.
Haya, DJ.
Hi guys, mimi ni DJ Silver Boy in the building hapa hivi. Na tunakamia hapa hivi. Asante
Ni huyu anaitwa DJ Silva, msanii. Hello.
Ah, poa poa.
Naheshimu sana wasanii. Kazi naiona. Na tungetaka kujua kwanza kabla hujaanza kujiintroduce. After umejiintroduce nataka utuambie ulianza hii journey lini?
Kwa hakika hii jani nimeanza tu 24 204 ndo nilianza kuandika andika ngoma.
204 ndio ulianza hii journey ya kuandika ngoma.
Kuandika ngoma, lakini sasa unajua bado usanii bado inakuwa tu ndani ya mtu, so mimi ni msanii.
So kutoka 204 hadi saizi 2024 umekuwa kwa industry ya music.
2024.
Tunakupata social media wapi wapi? Facebook, TikTok, YouTube nini?
Kwenye YouTube unanipata BZB Mfalme pia unanipata YouTube, TikTok BZB Mfalme, Instagram BZB Mfalme.
Kila mahali unapatikana kwa BZB Mfalme.
BZB Mfalme.
Unaweza tuambie kwa journey yako ya music. Journey yako ya music umepatana na kina nani? Yaani music saizi imekufikisha wapi?
Yani kwenye music, yani ndani ya music, music nimefanya ngoma kadhaa, nimefanya kama ngoma 7 hivi. Kama show pia, show nilikuwa na perform
Unafanya show wapi?
show kwa nafanya, yani naweza, yani huwa naenda kwa maklab kadhaa na kadhaa.
Yeah.
Kuna club hapo hivi ambayo Ishani, na pia kuna tena kuna show ingine tena nilikuwa nimekuwa pande za nai,
Yeah. Nairobi sasa.
lakini sikuweza kwenda kwa sababu ya shughuli hapa na pale.
Ndio. Na so wewe kwa hii journey yako ya music, kuna msanii mkubwa ambaye kupigia simu akakwambia BZB Mfalme, acha tupige collab ama
Kwa sai nimekuwa nikijaribu jaribu Mr. B Classic, Mr.
msanii classic.
B Classic, lakini bado sijapata nafasi ya kufanya collaboration track na yeye pia.
Yeah. Hujapata time. Ama hujapata time ama nafasi hujapata.
Yani sijapata nafasi ya kuchapa muziki na yeye.
So kama huyo mwenye una inspire sana kwa music sasa hivi, kama anatazama SK Kenya TV, unaweza mwambia nini
Yani mimi naweza tu mwambia tu alipo, yani popote tu alipo, yani naweza tu mwambia, yani muulize tu kama angeweza tu yani kuniweka tu kwa nini yake, naweza tu yani mimi naweza tu fanya kazi tu na yeye.
kwa lebo yake? So ngoma gani umeimba ikahit sana ukaona bana hii muziki inaweza?
Ngoma yenyewe nilichapa, tulifanya collab, yani tulifanya collab na Peter Sai na hiyo hit sana Peter Sishiki.
Sasa yeah. Unaweza kaguzia kidogo pati yako ili watazamaji wasikie kweli wameburudika.
Yeah.
Yeah.
Siregei kukupenda, watasema usiku watalala, nipe penzi na huu mwenzo tu, watanena mchana watalam, napitie katikati mimi na wewe, wakijanja wajistagura, mimi kwangu uwe malaika. Tukiana.
Safi sana. Anaitwa BZB Mfalme huyu wa SK Kenya TV. Naitwa Stephen Kinara. Stephen Kinara.
Stephen Kinara.
Stephen Kinara ndiyo.
Yani ndo mimi utanifahamu kama BZB Mfalme.
BZB Mfalme. Na kwa hii industry umepitia challenge kama gani bana?
Kama charges za muziki pia ziko.
Yeah.
Maanake unaweza fanya audio na ukishafanya kwa audio labda hauna uwezo wa kufanya video na charges kama hizo bado pia bado nikiwa kama msanii najua, yani kuona picture pia.
Yeah. Unaweza fanya audio. Yeah. Oh. Na hawa watu wa pale nje wanakuchukuliaje? Mafans wanakuchukuliaje kama BZB Mfalme? Wanakusapoti ama nini?
Yani mafans kwa sahi sijapata fans mwenye amenisupport, lakini sasa Yani acha tu niseme kisupport, yani kama nikuingia tu YouTube na kusubscribe, bwana support tu na subscribers, views, lakini sasa support ingine sijaweza kuipata pia.
Na kuna siku nyingine nimekuwa na interview kwa TV fulani hapa hivi.
Nimekuwa Master TV.
Nimekuwa Masa TV, leo kwa SK Kenya TV, kesho unatarajia utakuwa kwingine, si ndio? Na unatumia njia gani ili kupush ngoma zako pale online? Unatumia njia gani?
Yani ngoma zangu ukiingia pale YouTube utanipata, TikTok pia utanipata, na pia Instagram nimeweza pia nimeweza kuingia Instagram na kufanya mambo pia.
Unatamani msanii mgani sana? Sasa hivi unasema mimi naweza taka kuwa kama msanii fulani, kama wengine wanasema wanataka kuwa kama Diamond Platnumz. Kwa sababu nasikia kweli uko kwenye bongo bongo, nyimbo za mapenzi.
Niko kwenye bongo pia, yani
Na una mtu
niko na mtu
bibi ama demu?
bibi yani.
Najua wasanii wengi ni ngumu sana kutambulisha wake wao live kama sasa hivi tuko live. Yeah. Na kama umeoa bana na wewe ni msanii, unaweza kuhandle aje usanii na boma na familia?
Unajua sasa hii ni talanta.
Hii ni talanta. Yeah.
Hii ni talanta.
Yeah.
Na ukiwa kama msanii, usanii haina umri.
Ndio. Usanii hauna umri. Yeah. Hapo naungana na wewe kabisa. Na unaona mko kwa industry moja, umevaa ma t-shirt zinafanana kweli kweli. Huyu ni Stano Steel. Pia inaona t-shirt yake imeandikwa jina yake. Yako t-shirt yako imeandikwa jina yake. Ya ule pia DJ Silver imeandikwa jina yake. Nyinyi ni timu moja ya entertainment label. Mnapatikana wapi?
Kwenye YouTube utanipata, na pia kwenye YouTube utanipata nikiwa kama BZB Mfalme.
Yeah.
Pia
Stano Steel.
Sunsteel pia utampata pia kwenye nini ndani ya YouTube.
Eh? Yeah.
Na pia DJ wetu hapa DJ Silver pia utampata YouTube.
DJ Silver. Oh.
Ukiingia bado Instagram.
Sawa sawa. Wacha tuingie kwa Stano Steel.
Ndio.
Stano Steel, naomba uchukue mic.
Asante.
Yes. Wewe ni MC kwa hii entertainment label.
Kabisa, 100%. 100%.
Yeah.
Kabisa.
MC mnoma sana.
Kabisa.
Hebu turogeka moja vile unarogeaga watu.
Hey, Maitaga Stand Still, the real MC.
Yeah.
Fika hapo Maida, tunafanya mambo kirambo kanambo. Kwani nini nini? Fika tupige sherehe.
Kwani ni nini?
Kwani nini nini? Hey.
Noma sana. Hiyo ni introduction yako.
Asante.
Hiyo introduction ulitoa wapi? Hiyo ni slogan nyingine noma sana. Sijaisikia industry kama hiyo.
Kama kitu iko kwa damu, manzi hakuna kenye uwezi ukatengeneza.
Ndio.
100%. Kama unajitambua, lazima unaweza fanya kitu iwabambe wengi.
Na unaweza ambia nini wasanii ambao si hata wasanii? Wewe ni MC na pia MC ni usanii, si ndio?
Kabisa.
Kuna siku umeitamani kuwa msanii kama BZB Mfalme hapo hivi?
Mwanzo mwanzo nilikuwa msanii, nilikuwa naandika ngoma, but ikafika mahali nikaona cause tuko wengi, wacha nijaribu kuwa unique.
Ukakuwa MC.
Yeah, nikaamua kuwa MC.
Sasa kama wewe MC unafanyaga nini? Ndio unapata maguest wengi sana, unapata mahali ukipiga show bana watu wanajaa kujaa. Last time ulikuwa na show pale chini pale Zai.
Kabisa.
Pia mimi nilikuwa mgeni wako mmoja.
Kabisa.
Na show ilikuwa imejaa.
Asante. Kabisa.
Ulitumia njia gani kuita hawa watu?
Yeah, first of all ukiwa MC lazima ujaribu kuwa mtu unafurahisha watu.
Yeah.
Vile kila mtu yani hata akiwa pale nje anatamani aingie hapo ndani asikie anaone mwenye anaongea.
Mwenye anaongea.
Yeah, kila anachokisema kama ni ukweli.
Yeah.
Yeah.
So hii timu yenu nani alianza? Nani kama na hiyo idea akasema, "Hey bana, tuunge entertainment label Surai." Ona mmevaa pia ma t-shirt zinafanana vibaya sana, kila t-shirt imeandikwa jina ya huyo mtu mwenye ameivaa.
Kabisa.
Nani alikama na hiyo idea akasema bana tuunde entertainment label?
Yeah.
Na pia nasikia mko na studio na hiyo tutafikia pale kwa DJ Silver.
Kabisa.
Yeah.
First of all hatukuwa tunajuana na DJ Silver. So tulipatana, BZB amekuwa mzee wangu wa mtaa, tumeelelewa pamoja.
Ndio.
DJ Silver hakuwa mtu wa area. So aliponisikia mimi ni MC za DJ, kanitafuta, nikamtafuta, tukapatana. Kidogo kidogo tukakuwa tukibonga moja mbili tatu hivyo kwa wanaume tu. Tukaona ni vizuri tuwe na crew. Kwa jina tuko na tukaipa jina inaitwa Think Tankers Family.
Think?
Tankers Family.
Wow.
Yeah.
Wow. Wewe ndio mwenye idea.
Kabisa. Ndio hiyo.
Shikilia tano.
Plus BZB.
Plus BZB na DJ Silver.
Na DJ Silver. Kabisa.
Wow. So nani kiongozi wenyu?
Ama ni kila mtu amejisimamia kivyake?
Sisi hapa hivi kiongozi ni sisi wote.
Sisi wote ni viongozi.
Tunakaa chini tunaongelelea kile tunataka kufanya.
Yeah.
Oh, so kama ni show mnakaa chini mnasema nataka tupige show siku fulani.
Kila mtu ako na sehemu. Tunasema tunataka pesa fulani, tunaiekelea hapo, tunapiga hesabu, tunaekelea tarehe.
Yeah.
Mnakaa chini mnasema kama show inataka kula elfu 50,000, kila mtu anasema wewe anguka na 20, anguka na 20, anguka na 20, na mnapiga shughuli moja safi.
Sio. Kabisa.
Wewe ni MC mgani unakuwa umetamani sana nataka kufikia MC fulani level gani hiyo?
Hey, manze, full stop.
MC full stop.
Full stop, non stop to the top.
To the top.
Kabisa namtamani sana tena at least tu imuone tu.
Na kwa hii crew yenu mko na dem ama ni vijana peke yake?
Kwa madem sahi kupata dem ako serious ni ngumu sana.
Kupata dem mwenye ako serious mnaweza mlaunch ndani ni ngumu sana.
Haya, wengi anyway wapo.
Na mkiweza pata sasa dem mwenye anataka kuwa join mnaweza msign in.
Tumejaribu
Yeah, si hatunaga chuki na yeyote, sisi
Yani tunamkaribisha
kuna saa hii kuna
tunamkaribisha.
tu, ako karibu, yani ako karibu tuna sisi yani.
kadem fulani anaitwa Teri. So dem tukimtaga anakujaga mbio sana.
Teribe.
So naona
Mbona kwa hivyo mnaweza msign in kwa lebo yenu?
Ndio tunaweza msanii.
Mnaweza msign in. Kwa wasanii ni kama kuna upungufu kidogo.
upungufu juu wasanii, juu usanii ni gharama.
So ni gharama, kabla uhit lazima ukubali kugharamika.
Lakini hawa wasanii nao hawajui kuna gharama.
Kabla uhit lazima ukubali.
Lazima ukubali kugharamika. Yeah.
So wacha tuende mic ifike kwa DJ Silver.
Holiday.
DJ Silver ukifika hapo na mic ongeza sauti kidogo.
Wanaita DJ Silver.
Ndio. Na pia wewe ni producer.
Na mimi nilikuwa mimi producer pia DJ na nilikuwa msanii.
Ongeza sauti kidogo, rudia tena.
Mimi ni DJ pia producer na nilikuwa msanii.
Studio yako inaitwaje? Ni studio yako ama ni studio yenu?
Ni studio yangu.
Yako. Sasa hiyo ni unaongea kama DJ Silver mwenyewe.
Ongea kaa DJ Silver mwenyewe.
Ndio.
Ndio.
So
Silver Studio inajiita Silver Sounds Production.
Silver Sound Production ilianza lini?
Ilianza like kama 2022.
So far umepata wasanii wangapi wamekuja kurekodi ngoma zao pale?
Kama chini
Wasanii kama 15 kutoka Solai peke yake ama kutoka pia nje?
kutoka nje ya
Kuna msanii amekuja pale akakwambia DJ Silver bana, mimi nimelemewa sana kimziki in terms of kurecord audio nini?
okay. Sijaona mwenye amelemewa, sijasikia mwenye amekuja amelemewa sana. Juu huwa na support kulingana na mtu roho yake.
Kulingana na roho yake.
Kulingana na roho yake ni lazima nimsaidie.
Unalipisha pesa ngapi msanii mdogo akikuja?
Msanii mdogo ngoma ni 3500.
3500. So mtazamaji, umesikia DJ Silver ako na studio yake, uko na 3500 manze, utarekodio audio moja fiti. Na kuna msanii fulani anaitwa Audio Sorai. Audio Sorai tunamtaka sana hapa hivi next Sunday kwa guest wetu, kwa sababu nimeona ngoma zake bwana zinaweza kweli kweli.
Ndio Solai.
Na amerekodia kwako?
Nimerekodia kwangu ngoma kama 3.
Ngoma kama tatu umerekodia kwako. Na BZB amerekodia ngoma yake wapi?
BCB amerekodia kwangu ngoma kama 4.
Ngoma kama 4. Na amesikia amesema, ulikuwa umesema uko na ngoma ngapi?
Kuna ngoma kama saba hivi.
Kama 7. So kama umerekodia ngoma 4 kwa DJ Silver, ngoma yenye umerekodia nje ni 3.
Mitatu.
Oh.
Na nimerekodia tena kwa DJ Rick.
DJ Rick pale maili 10. DJ Rick, big up DJ Rick. DJ Rick ni best yangu sana, wakiwa na kina Kafri.
Naye DJ wangu hapo hivi tena, yani DJ wangu tena hapo hivi amenisupport sana. Yani mimi nashukuru,
Amekusupport sana, mpe mic. Tunapenda sana hapo hivyo tukisikia akisema DJ.
yani DJ wangu hapo hivi amenisupport sana.
Ndio.
Silver sana, nashukuru sana DJ Silver. Tena nashukuru Mungu sana kwa sababu niko na DJ na pia tuko na Stanislav hapo hivyo IMC.
Na MC.
Unaona? Sasa yani tukiwa hivi tuko group kubwa.
So
Unacheki sasa yani tuko full combat. Si unaona?
sasa nataka utumie dakika kama 2 uniambie goals zako kama msanii the next 5 years to come. Unaona ni kama utakuwa wapi?
Yani goals zangu nikiwa kama msanii. Yani mimi naona tu kanta, yani naona kama nitakuwa bali sana, nitakuwa far.
Yeah.
Na mimi nitakuwa far.
Unaweza angalia kamera, angalia tu ile kamera. Yeah.
Nitakuwa far. Yani Mungu tu asaidie tu, yani Mungu tu akinisaidia tu mimi nitakuwa far bro.
Miaka 5 ambayo inakuja.
Yeah.
Aya, ongelesha msanii ambaye atakuja hiyo miaka 5. Kuna msanii saizi ako class 7 anataka kuwa msanii kama wewe.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Muongeleshe sasa.
Yani wewe ukiwa pale hivi nyumbani, uko mtaani, ukiwa tu mani press, yani press yoyote tu, ukiwa kama msanii na yani msanii wa chini unajikuza tu kiusanii, mimi naweza tu kushow manzi, usi lose hope, usi lose hope yani.
Na usiruhusu hiyo talanta. Hiyo talanta ichape yani, chapa mziki. Kama ni msanii wa mziki, we chape yani mziki.
Atumikie talanta yake. Yeah.
Ukiwa na talanta yani, talanta ifanyishe kazi pia.
Ifanyishe kazi fiti.
Fanyisha kazi hiyo talanta ukiwa kama msanii yani.
Aya, ongelesha familia yako sasa tukimalizia.
Yani pia familia kwanza, kitu ya kwanza naweza wapa salamu sana tena.
Yeah.
Salamu tena kwa wingi.
Shout them up.
Na
Mama, baba, nani?
mama, yani baba kwa sasa, baba kwa sasa yeye.
Yeah. Oh, samahani, pole sana.
Lakini mamangu namgotea sana tena akiwa tena hapa hivi nini chini upande wa Sorai.
Yeah.
Namgotea sana familia yangu pia, naigotea bado ikiwa tu hapo hivi upande wa Sorai pia.
Yeah. Oh. Asante sana msanii Busy Mfalme. Na tukimalizia nataka tu niwape kila mtu dakika mbili mbili ama moja moja tumalize show. Si ndio? Nataka DJ Silver ongelesha maproducer.
Okay. Mimi naweza sema, naweza ongelesha maproducer na niongeleshe ma upcoming DJs.
Yes.
Mi kwanza kumix nilianzia na simu.
Kumix tulianza na simu.
Nilianza na simu.
Ndio.
About 2016.
20
Nilianza saa hii. About 2016.
Na simu gani?
So, simu tu Canon Kika. Canon Kika 4.
Ah! Eh.
Nilikuwa naenda pahali kwa maombolezi. Kitu kama hiyo. So, ukitaka kitu lazima ugharamie na ujitume.
Eh. Eh. So hivyo ndio umeweza ambia watu.
Hivyo ndio mimi.
Haya, salimia wazazi nini?
Mtu naweza taka kusalimia wa kwanza, naweza salimia mama yangu na baba yangu, nisalimie sister yangu.
Eh. Oh.
Na mwalimu wangu anajiita Danki on the beat. Akiwa pale Nairobi.
Hao ni mwalimu wako. Ah, asante sana. Tupee Stano Steel. Ongelesha ma MC wote ambao wanakutazama ndani ya SK Kenya TV.
Hey, hi guys. Ma MC wote mlipo, naweza taka kuambia, if unajua unaweza fanya kitu, usiogope kujituma. Ever ever, mwanaume ni kujituma kidume kama mwana wa mtume. Yeah.
Haya, narudisha mic kwangu mtazamaji wa SK Kenya TV, nakwambia zidi kuwa na sisi. Enda pale kwenye Facebook angalia SK Kenya TV, enda TikTok angalia SK Kenya TV, pia YouTube angalia SK Kenya TV. Manze, make sure umesubscribe, umelike na umeshare kwa watu wengine. Na basi tukimaliza, nataka tu Busy B Mfalme apige mistari tukimaliza show. Asante sana.
Yeah, Kakosteri kama bere machizi kukaandama sifa nazipokea uzuri wa kitazama smile yake tantan zidi vela sidika daktari moyo wangu tumba kwangu wewe tu umepita mitihani.
Yeah, endelea, endelea, endelea.
Yo.
Yo, yo.
Yo.
Likupa chance penzi wangu kanikwepa, la vidonda vinazidi kupooza, moyoni
Kupooza.
Yeah.
mwangu minazidi kuteseka.
Teka.
Fanya.